Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Hujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Jumatatu nyingine Mwenyezi Mungu ametukirimia kwa pamoja na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo ningependa nisome mstari tu pale katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 34. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na hivyo tusome Zaburi 37 mstari wa 34, na Biblia inasema, wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza ama atakutukuza uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Baba, ni asante kwa nafasi nyingine ambayo umeweza na kutupa kulipokea neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha ili neno likawe ni la maarifa, likawe ni la kutoa mwelekeo, la kuhimiza watu wako zaidi, likawape mafundisho ya kimungu, na zaidi pia wakaweze na kurekebika mahala wanafaa kurekebika, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu akachukua usukani na akatuongoze, akatufunze ili neno, akalifunue ndani yetu kwa njia anavyotaka, na ili likawe la manufaa katika maisha yetu ya kiroho na hata katika maisha yetu ya kila siku, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na mahala tumesoma ni sehemu tu ya mazungumzo ama maandishi yake Mfalme Daudi, ambaye ndiye mwandishi wa Zaburi 37. Na tunaona pale Mfalme Daudi anaandika hapa, huenda aliandika katika miaka yake ya mwisho, maana unapoangalia huyu Zaburi amejawa na mahusia na hekima, na ambayo hata wa leo tunaweza tukasoma na tukaifata. Ni Zaburi na ambaye anatuelekeza kama Wakristo, kwa sababu Daudi anapokuwa anaandika, anaandika kwa hekima, na unaona anaandika akionya watu dhidi ya kunung'unika au dhidi ya kufadhaika wanapoona wenye ovu, wale watu ambao ni waovu wakitajirika au wakipata mali au wakiendelea zaidi ya wale na ambao ni watu wenye haki. Na tunaona hapa Daudi anaandika kutokana ile tunaweza tukasema ni life experience, anaandika kutokana na life experience. Na hivyo Daudi anapokuwa anaandika huyu Zaburi wa 37, pia anakuwa anatuhimiza tuweze kumtumainia Mungu, tuweze kumtegemea Mungu, maana Mungu ni wa haki, maana Mungu zaidi anakuwa anatuhimiza tumsubiri Bwana, tusubiri Mungu na ambaye ni wa haki, tusubiri huyu Mungu kwa uvumilivu, na kwa sababu hatimaye tutapata suluhisho au hatimaye tutaweza na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi anakuwa anatuandikia, na unaona huyu Zaburi na ambaye amejawa na hekima sawia na Mithali jinsi ameandika, basi ama Mithali iliandikwa na Suleiman kunradhi, na hivyo unaona huyu Zaburi wa 37 amejawa na hekima, unaweza ukafikiria unasoma Mithali, na hivyo tunaona kwamba imeandikwa na ili kutufundisha sisi Wakristo ambao tulioamini jinsi ya kukabiliana na masuala ya dhulma, mara tunaona akutendeki haki, jinsi ya kukabiliana na wivu, jinsi ya kukabiliana na ile frustration au kuchoka Kuona wengine na ambao ni waovu wakifanikiwa, na hivyo anatuandikia na ili kutupa hakikisho kwamba wale na ambao ni waovu hivi karibuni ni kufunga macho na kufungua, watakuwa kama makapi, watapigwa na makapi, ama watapigwa kama jinsi upepo hupiga makapi na yanaondoka. Lakini wale wanaomtegemea Mungu, wanaomtumainia Mungu watarithi nchi. Ni mahala tumesoma, Biblia inasema vizuri, wewe umngoje Bwana, Uishike njia yake. Anakuwa anazungumzia kuhusiana na kipindi cha kumngoja Bwana, na hivyo wengine wetu nyakati nyingi hatupendi hichi kipindi cha kumngoja Bwana, hichi kipindi cha kumsubiri Bwana, na haswa tukiona watu wasiostahili wakifaulu, watu na ambao tunasema ni waovu wakiendelea vizuri na sisi tukiendelea kudidimia, ilhali hata wakati mwingine maswali yanaulizwa, kwani huyu Mungu wako ana chochote nini unaniambia? Na hata ukiangalia katika siku za hivi karibuni, hili limekuwa justified, limeonekana kana kwamba liko sawa, wakati na ambapo Wakristo wanakuwa wanaulizwa maswali, huyu Mungu wako amekupa nini? Hilo na ambalo unanishinda, inaonekana ikiwa sawa, lakini wasichojua ni kwamba huyo Mkristo ako katika kipindi cha kumsubiri Bwana, na hata wewe jua uko katika kipindi cha kumngoja Bwana. Na hivyo nyakati nyingi tunakuwa tunavutiwa na hatima yetu, lakini hatuvutiwi na mpango wa Mungu katika maisha yetu. Na mpango wa Mungu katika maisha yetu huenda hautakuwa vile tunavyotaka, huenda hautakuwa vile watu wanaotuzingira wanavyotaka. Mipango ya Mungu ni tofauti zaidi na mipango yetu. Hata Biblia inatuambia mafikra ya Mungu yako mbali na mafikra ya mwanadamu, hayafanani. Ni kama jinsi mbingu na nchi zilivyo mbali, hivyo ndivyo tulivyo na Mungu. Mipango yako ya mafikra yake ni tofauti. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, endelea kuenenda katika njia za Bwana, endelea kuenenda katika njia za Bwana. Na katika njia za Bwana pale ndipo anasema wewe umngoje Bwana, Uishike njia yake. Anasema katika kumngoja Bwana, wewe endelea kutembea katika njia za Mungu, endelea kufuata njia za Mungu. Na tunaona wakati mwingi hii njia ya Mungu inakuwa na upweke, wakati mwingi hii njia ya Mungu haieleweki, wakati mwingi tunakosa uvumilivu katika hii njia ya Mungu, katika kumsubiri Mungu. Na hivyo wakati tunaposalia waaminifu katika kipindi cha kumsubiri Bwana, wakati na ambapo hatuchoki katika kumsubiri Bwana, wakati na ambapo hatulalamiki na hatununguniki, kwa maana Mungu amechukua kipindi kirefu kabla ya kutendea hilo na ambalo umekuwa ukimwaminia kwalo. Kwa hivyo wakati na ambapo hatutachoka, wakati na ambapo hatutachoka na milango iliyoishi kufungika, wakati na ambapo tutaendelea kuenendea katika njia za Bwana na kumheshimu yeye, atatupa kila baraka na ambayo tunahitaji. Napenda Isaya 40:31 jinsi anatuambia, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Unapomsubiri Bwana unapata nguvu mpya. Na hivyo nimekuja kukuambia hivi, usichoke kumngoja Bwana, endelea kuenendea katika njia za Bwana unapomngoja, kwa sababu atakupa nguvu mpya. Utapanda juu kwa mbawa kama tai. Ni kumaanisha mwendo kasi atakupa nguvu, atakupa mwendo kasi na ambao si wa kawaida. In simple, atarejesha huo muda ulioonekana kupotea, atarejesha hivyo vitu na ambavyo uliona vimepotea. Na hivyo anasema watapiga mbio wala watachoka, watakwenda Miguu wala hawatazimia. Tunapoanza hii wiki, tunaweza tukajifunza kumsubiri Bwana, kumngoja Bwana na haswa katika njia zake. Tusichoke katika kumngoja Bwana. Tunapomngoja Bwana, Biblia inatuambia kwamba yeye, yani tutapata nguvu upya. Angalia hapa, wakati inaonekana amenyamaza, wewe endelea kumngoja Bwana, endelea kuenenda katika njia zake. Wakati na ambapo inaonekana imeshindikana, endelea kumngoja Bwana, maana Biblia imetuhakikishia wale wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Endelea kumngoja Bwana, endelea kuenendea katika njia za Bwana. Hauhitaji kubend ama uhitaji kuondoka katika njia za Bwana, hauhitaji kuondoka katika mapenzi ya Mungu. Na unapoangalia pia katika Mithali 10 na mstari wa 29, Biblia inasema njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu. Na hivyo hitaji kuondoka katika hiyo njia ya Bwana. Mngoje, endelea kuenendea katika hayo mapito ya Mungu, hizo njia za Mungu, endelea kuenendea. Kwa sababu gani? Njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu, mbali ni uharibifu kwao watendao maovu. Ndio maana wanakuuliza nini umenishinda nayo ndio uniambie kuhusiana na wokovu? Na hapo ndipo Wakristo wengi wamepotea, wengi wakaenda wakapita njia za mkato, wengi wakamanipulate vitu, hali zikakuwa manipulated, na ili wapate vitu, na ili waache kuulizwa maswali, waache kudhiakiwa. Na tuelewe ya kwamba kudhiakiwa ni sehemu ya safari hii, na haswa kwa wale na ambao ni wakamilifu. Lakini Mungu anatuambia njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu. Kwa lugha ya Kiingereza, the way of the Lord is the strength to the upright, but destruction shall be to the workers of iniquity. Praise the Lord. Tunaona vizuri zaidi Biblia inakuwa inazungumzia kuhusiana na hizi njia za Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimuonyesha Musa njia zake. Mungu aliwaonyesha wana wa Israeli matendo yake. Hiyo ni miujiza aliwatendea. Lakini kwa Musa Biblia inasema kwamba alimuonyesha njia zake, alimfundisha njia zake, na Musa alijua njia za Bwana. Mtu huenda akaniuliza, Mchungaji Benson, unapozungumzia njia za Bwana unamaanisha nini? Ninamaanisha kumwelewa Mungu, kuelewa tabia ya Mungu, kuelewa moyo wa Mungu na kuelewa hali halisia ya Mungu. Daudi ni mwingine na ambaye ameandika hapa, ametuambia tumngoje Bwana, tushike katika njia zake, tusiache katika njia zake, maana alielewa hizi njia. Ndio maana Mungu anamshuhudia Daudi na anasema ya kwamba nimempata yule aliye baada ya moyo wangu. Kuwa baada ya moyo wangu, kujua moyo wa Mungu ni kujua njia za Mungu, ni kujua tabia za Mungu. Ukielewa tabia za Mungu, ukijua moyo wa Mungu na ukijua hali ya Mungu, elewa utakuwa umeshika njia za Mungu. Na tunaona hili tunasaidiwa wakati tunapokoka, tunasaidiwa kuelewa moyo wa Mungu, kuelewa tabia za Mungu, na zaidi kuelewa hali halisi ya Mungu, na sisi wenyewe kupata kuwa na hizo tabia za Mungu, sisi wenyewe kupata kuwa na moyo wa Mungu, na sisi wenyewe kuwa na hali halisi ya Mungu. Ndio maana kuanzia mwanzo Mungu akasema tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu alimuumba mwanadamu wafanane, na hivyo mwanadamu anapaswa kuelewa njia ya Mungu, anapaswa kuelewa tabia za Mungu, anafaa kuelewa moyo wa Mungu, na zaidi anafaa kuelewa hali halisia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio kuelewa njia za Mungu, hii ndio kuendelea kushika njia za Mungu. Ni kumaanisha hata wakati amechelewa utaendelea kumgoja, na utaendelea kumgoja ukielewa yeye ni mwaminifu. Utaendelea kumgoja ukielewa yeye ni mwenye nguvu na hawezi akashindwa. Utaendelea kumgoja ukielewa yeye amejawa na rehema na neema, yeye ni mwenye upendo. Ukielewa haya, hautaziacha njia za Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia hivi katika Yeremia 6 mstari wa 16, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, mkaulize habari ya njia za zamani. Hii Njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Shika hivi, katika hiyo njia ya Bwana, Biblia inasema mkaenende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hao waliambiwa wazitafute njia za wazee, njia za kale ambazo kina Ibrahimu waliziendea, kina Isaka, kina Yakobo waliziendea, ndio wazee wetu wa zamani, na walipoziendea walifanikiwa, walidhibitika, walipata raha. Na hivyo Mungu akawa anazungumza na hawa, anawaambia zitafuteni, ulizeni, takeni kujua nini walihitaji kufanya, takeni kujua hizi njia za Bwana ni zipi, na katika hizo njia hapo mtapata raha nafsini mwenu. Ninapokuwa namalizia, usipigane katika kipindi cha kumgoja Bwana. Angalia hapa, wewe hausalii nyuma, si kumaanisha unabaki nyuma. Tumeona unapomgoja Bwana utapata nguvu upya, utapaa juu kama tai, utapiga mbio, hautachoka. In simple, hata wale waliona usongi utawapita, utapewa mwendo kasi, utapewa nguvu na hautazimia. Kile Mungu atakupa kitakuwa cha kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka baraka zako, amezipanga, na Mungu anaenda kukupa hizo baraka, maana unapoenendea katika njia za Bwana, pale utapata raha nafsini mwako, utafanikiwa na utadhibitika. Mungu ameandika jina lako katika mambo makubwa na ambayo anakusudi kukupa. Na hivyo wewe endelea kusafiria, endelea kuenendea katika hiyo njia ya Bwana, endelea kuenendea katika njia ya Bwana, maana anasema wewe umngoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza ama atakutukuza uirithi nchi, atakuinua, atakupa nguvu upya, utapaa juu kama tai, utapiga mbio wala utachoka. Kwa sababu gani? Wewe umemgoja Bwana, uishike njia yake, umeelewa tabia za Mungu, nini umpendeza Mungu, umeelewa uweza wake na umeelewa nguvu zake, na hivyo hilo peke yake linakupa ujasiri wa kuendelea kumgoja Bwana. Hilo peke yake unajua ni kwa muda tu, lakini anakuja kuondoa haya yote na kunifikisha mahala nahitaji kufika. Anasema naye atakutukuza uirithi nchi, wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Na ndio maana anapoanza anatuonya, anatuambia tusione wivu wakati waovu wanapofanikiwa, maana utajiri wao ni kama makapi, utapigwa na upepo na utaondolewa, wenyewe pia wataondolewa. Utajiri wa waovu unapoondolewa, hata wao wengine wanashikwa na hata taka, wanaondoka kwa sababu wamezoea utajiri, wameweka matumaini yao kwa utajiri. Lakini wewe ni tofauti. Endelea kumgoja Bwana, endelea kuzishika njia zake, naye atakutukuza uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Baba, ni asante kwa kunena nasi siku ya leo kupitia hili neno lako. Baba, ni neno la kutuandaa hii wiki Baba, tunapoanza na kuendelea. Mungu wetu Baba, tusaidie tukakungoje hata wakati watu wanapozungumza. Baba, tusaidie na ili tusije tukaibiwa na maneno ya watu badala ya kukungoja wewe. Umetuambia tukungoje, tuzishike njia zako, nawe utatutukuza katika nchi na tutairithi hii nchi. Tutawaona waovu wanapoangamizwa na macho yetu. Baba, tusaidie tusitumie njia za mkato, tuendelee kukungoja tukizishika njia zako, maana kwa wakati wako Mungu wetu utabariki watu wako, kwa wakati wako Mungu wetu utawainua watu wako. Mfalme uketie juu zaidi, jitukuze na ujiheshimishe milele yote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa kunena nasi, tunakabidhi hii wiki mikononi mwako Baba, katuongoze Baba, katushindanie katika safari zetu, katuongoze katika biashara zetu, kafunze mikono yetu kutengeza faida Baba, katupe neema na kibali mbele ya wote tutakaokutana na wao, tukapokee kibali hata mbele zako Mungu Wetu. Tunapojihusisha Baba, tusing'ang'ane Baba Mungu wetu, tukielewa ya kwamba njia zako tunapoziendea tutapata raha nafsini mwako. Mfalme, tusaidie Baba, linda miili ya watu wako kwa damu ya Yesu Kristo, ifunike na damu ya Yesu Kristo, nafsi zao na roho zao zifunike na damu ya Yesu Kristo, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Mfalme uketie juu zaidi, wewe umejitukuza Baba na umejiheshimisha, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Limekuwa la baraka kwako wakati wote. Ni vema pia umtolee Mungu, umtumikie Mwenyezi Mungu kupitia hizi nambari za simu na ambazo pia ni M-Pesa line 0792593648, 0792593648, +254 792 593648. PayPal address ni bnsnmwanza@gmail.com, zikiwa zimeshikana. PayPal address bnsnmwanza@gmail.com. Weka matoleo yako pale, support ya kwako pale, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho Jumanne, mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na ninakupenda sana. Kama hujasubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe, na najua Mungu atakubariki. Ambia rafiki, ambie mwingine, wacha comment ya kwako hapo na Mungu atakubariki. Na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.